Na mwenye upendo, tazama watoto wako waliosimama hapa mbele yako. Wewe mwenyewe uko hapa, umethibitika mahali hapa. Takasa anga, takasa mbingu, takasa ardhi, takasa kila kitu kilichoko hapa, ili yote yawe kwa ajili ya sifa na utukufu wako, na kusiwe yoyote yule anayejichukulia haki kwamba yeye anafanya, bali uwe ni wewe unayetenda kazi yako kati ya watu wako na ndani ya watu wako. Amina. Amina.
Amina. Tembea na nguvu zako. Roho Bwana tembea. Amina. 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 Amina.
Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Kama umefurahi kuwa mahali hapa, nyosha mkono na mwambie Mungu asante, asante, asante. Ningependa niimbe na niruke kumwambia Mungu wangu asante. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mwema, ni mwema ajabu. Anawapendelea na ametupendelea sisi. Kwa sasa hivi tumekamilisha ile sala ya njia ya msalaba, tukitembea na Bwana wetu Yesu Kristo, na tunapenda hata sasa kidogo tusikie ana kitu gani tena ameweka jikoni kwa ajili yetu. Na kumbuka tulipokuwa wadogo, unaweza kumwangalia mama, unakaa tu unamwangalia, unamwangalia, alafu unapita pita unacheka. Unajua kwamba mama amekufichia ka kitu fulani huko, labda kiazi tu cha kuchoma, labda ametoka sokoni ameleta kokote. Akija huko mama, mama, mara na kiti unavuta, unamwambia keti, na maji umemtafutia aoge na nini. Baadaye unaketi husemi kitu, lakini unajua amekuletea chochote. Ndiye Mungu wetu anayefanya kazi sio tu kama baba mwema, anafanya kazi kama mama mwema. Maana yake ni hii, toka jana tulipokuwa tumeweka, nikasema ningelipenda nione inapepea pale upendo wa Mungu Baba. Mnakumbuka ipepee tu na huko na huko mpaka nyumbani kwetu, kila mahali unapopita, kwa nyumba za mapadri, kwa nyumba za watawa, kwa nyumba za walei, Mungu yeye upendo wake Mungu umewashukieni kwa nguvu yote. Halafu tulipoanza hapo tu tukafikia mahali kwa siku ya leo, ndugu yetu Aidan, ni Aidan bila shaka eh? Ndiyo, ni mtumishi wa Mungu, ni mwalimu huyu hapa. Akatuingiza akasema, kama umeokoka. Unaona, naomba mnisikie vizuri, tunaokolewa ili tuzende tukazae matunda na matunda yetu yadumu. Nikapenda pale nikasema, huyu anaongea habari ya nini? Wosia sehemu ya pili yake Bwana wetu Yesu Kristo. Maana katika Injili ya Yohani sura ile ya 15, kwa kweli ukianzia tu aya ya kwanza mpaka ya 12, labda sitaanza kuambia tusome, lakini kwa vile ninaikumbuka kama sehemu ya pili ya wosia wake Yesu Kristo. Unajua wosia nini?
Ni kile ambacho baba au mama kabla hajaondoka anawaita wanaye, alafu anawaambia kitu, na hata kama ni mgonjwa anaona afadhali watoto waje kabla sijaondoka. Hapa Yesu alivyotuelekeza mwalimu wetu wa leo, anatueleza sehemu ya pili ya wosia wake Yesu. Naye anapokuja kwetu anasema, naomba nipasome kidogo. Wengine wananiambia wenzako wakisoma wanavaa miwani, wewe ukisoma unaondoa miwani, kulikoni? Ndivyo ilivyo. Naomba nipasome, ni sura ya 15 aya ile ya kwanza. Mi naomba tu, mimi ndimi mzabibu wa kweli. Yesu anatutangazia wanakinyerezi kwamba yeye ndiye shina, na mwenzetu katuanzishia hilo. Mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Hakuna wokovu bila kuzaa, maana utakuwa huko ndani ya Kristo. Alafu anaendelea katika aya ile ya 4, anasema kaeni, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Alafu maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Anasema mtu asipokaa ndani yangu hutupwa kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo, nanyi mtapewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana. Asema kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu, mkizishika amri zangu. Unaona, ninyi mkizishika amri zangu mtakaa ndani yangu. Mwisho, kama alivyotueleza mwalimu wetu, ni hii kuokolewa. Nikaona labda nigusie hapo kidogo kabla sijaanza lile somo ambalo nilipanga kwa ajili ya leo kuhusu Yesu Kristo Mwokozi, kwa sababu ya ukombozi. Wengi wetu na wale wanaojidai wamekombolewa, anakuambia mimi nimeokoka. Umeokoka saa ngapi? Nimeokoka, sinywe pombe. Nimeokoka. Niseme lingine. Na huku anaelekea nyumba ndogo. Kwa sababu hanywi pombe, ameokoka, anaelekea nyumba ndogo. Nimeokoka kwenye rushwa namba 1. Nimeokoka. Wokovu maana yake nini? Maana yake huyu aliyeokoka ni yule ambaye amepata wokovu, amekombolewa na Yesu Kristo mwenyewe. Na ukombozi haukamiliki kwa mara moja. Ukombozi uko namna hii, ndugu zangu. Tuseme mathalani tulivyo hapa kwa ujumla. Nilisema mfano huu Jumapili hapa kanisani, naomba niurudie. Wokovu unaanza na unakuwa ni mchakato.
Wa kuendelea hatua kwa hatua. Mchakato huo unaenda tu kwa sababu umefikia mahali ambapo umewezeshwa na Roho Mtakatifu kupiga nyuma geuka. Kuna jamaa mmoja ni kule Arusha nilisemea, naweza kusema mfano wa hapa tutaelewa vizuri zaidi. Tuseme mtu anasema mimi nimeamua naenda Zanzibar. Alafu hapa Dar es Salaam kuna bandari, angepaswa aende kupakia meli au mashua au apakie ndege aende Unguja. Alafu anaenda hapo, sijui station iko wapi, mimi sikumbuki tena, mji umepanuka mno. Anaingia kwenye basi luxury linaenda Kilimanjaro. Akiulizwa unaenda wapi, anasema mimi naenda Zanzibar, Unguja, naenda kukaa huko kupunga upepo. Ameketi ndani ya basi huyo, basi linaendelea. Le watu njiani wanamuuliza, aisee, wewe unaenda wapi? Asema naenda Unguja, naenda Zanzibar kupunga upepo. Nasikia ni mahali pazuri sana, tena pa utalii. Huyo amekata pale, sijui panaitwa wapi, unaelekea Segera huko. Anaulizwa unaenda wapi? Anafika Korogwe, anasema naenda Zanzibar. Inawezekana mimi na wewe katika uamuzi wetu wa kuishi Ukristo tumeamua njia ambayo ni potofu, tukiongozwa na mifumo alivyotuambia ndugu yetu hapa. Sasa unaendelea, labda umefika Mombo, unaelekea Same. Unapofika pale akili inakujia, mbona naona mlima Kilimanjaro kule, labda kule sio Zanzibar. Bahati nzuri watu walishakuambia hukusikia. Sasa umeguswa, umeona Kilimanjaro kule, unasema nimepotea. Pale pale ndugu yangu, nakwambia, unapoamua na anamua, anateremka kwenye basi, anasimama basi stand, anangoja basi lingine limrudishe Dar es Salaam ili akapakie meli aende Zanzibar. Ameamua, amefanya kile ambacho tunakiita sisi kwa siku hizi nyuma geuka. Ningelifanya hivyo, lakini nikifanya hivyo nitaanguka. Kama ni vijana hapa nyuma geuka, chop. Akishafanya hiyo chap, ni moja kwa moja anaendelea na safari. Sasa anaelekea Unguja, anaelekea Zanzibar, japo yuko Korogwe. Anafika hapo Chalinze, anaelekea wapi? Zanzibar. Maana ameshafanya nyuma wapi? Geuka au right about turn, na hageuzi kisogo tena, moja kwa moja. Na akifika hapo Chalinze mbele kidogo, bahati mbaya anagongwa na gari, huyu anakufa hapo. Ameenda wapi? Niambie, ameenda wapi? Ndiyo, yuko safarini kuelekea wapi? Zanzibar. Na sisi wa Kristo tukishaamua kwa neema ya Mungu kufanya right about turn, tukawa tunamwelekea Mwenyezi Mungu, na misaada yote na baraka zote zinakuwa juu yetu. Hata kama utaanguka njiani ukafa, bado lengo lako limefikiwa, maana ulikuwa unaelekea lile lengo. Ndugu zangu wa Kristo, tunaweza kusema labda hiyo ni kitu gani? Kwa kweli ni fadhila ya kimungu inayoitwa ya matumaini. Tumeamua sawa sawa Na mfumo umebandikwa kwenye kompyuta yetu na tunaongozwa katika mfumo huo. Kwa wale ambao ni wa lugha ya kidijitali, sisi hatufahamu sana, ni analogi ya watu wa zamani, lakini tunajua tunaenda moja kwa moja katika njia ile ambayo tumefanyia right about turn. Naomba niwaulize, na najiuliza na mimi mwenyewe, tumeamua katika wiki hii ya neema kumwambia Yesu, enough is enough, nimechoka kujidanganya, nimechoka kudanganyika, na kuomba unisaidie nifanye nini? Right about turn, au sema nyuma geuka, alafu kisha geuka ni kuenda sasa mguu mbele tu, mbele tu, mbele tu, mpaka unaambiwa tena geuka. Ukigeuka unakuja tu, ni hivyo hivyo. Mafundisho yake Yesu Kristo. Na ukishafanya right about turn, unaweza sasa kutembea na tumaini lote. Waingereza wanasema with all confidence, kwamba mimi ni mwana wa Mungu na kwamba kwa kweli Mungu amependezwa nami. Nimekwambia jana, angalia mkono wako. Mimi naona umeandikwa M, sijui wewe. Sijui wewe, hebu sema mwana. Kwa kweli wewe ni mwana wa nani? Na kwamba Mungu amependezwa nawe. Kwa hivyo ni mwana mpendwa wa Mungu. Tumepiga right about turn mifumo ile ambayo inapaswa kuwepo na kutuendeleza tuweze kuendelea katika lengo au direction ile ile tuliyoamua baada ya kupiga right about turn. Anaiwezesha na anaiwezesha, tutaeleza baadaye katika kipindi hiki cha wiki ya neema, kwa uwezesho wake Roho Mtakatifu. Anakuongoza, yeye ni mwalimu wetu, anakuongoza, yeye ni mlezi wetu, atakuongoza katika fikra zako uweze kufikiri barabara inavyotakiwa. Huyo anakuongoza katika hisia zako, upende kupenda yale anayoyapenda. Huyo anakuongoza katika kauli na misimamo yako unayoyasema yawe ni yale yale kama yake yeye. Huyu anakuongoza katika matendo yako, utende kama yeye anavyotenda. Anakuongoza katika maisha yako yote. Ndiyo maana ya kuwa Mkristo, maana yake Kristo mwingine. Ndugu zangu wapendwa, nalikuwa nikazie hilo la wokovu, ili mtu yeyote asije akachanganyikiwa kwamba huyu alivyotueleza kwa siku ya leo, tunakombolewa. Kwanza okolewa. Kuna tofauti kati ya kuokoa na kukomboa. Kuna tofauti kati ya kuokoa. Hebu sema okoa. Si wengine anasema nimeokoka. Yaani amenasuliwa kwenye vifungo. Kuokoa ni kukata minyororo, kukata kamba zinazotufunga tusiwe huru, ndio wokovu. Tunapata wokovu. Sasa unaposema nimekombolewa, nimeokolewa, ni kwamba kamba zinazokufunga zimekatwa na wewe uko huru. Na unapoongea juu ya kukombolewa, ni kwamba wewe ulikuwa mtumwa, na kwa sababu ulikuwa mtumwa, Kuna mtu amekuja akalipa deni ulilokuwa nalo na gharama ya yule aliyekukamata kama bwana wako zamani alimlipa yote, na baada ya kumlipa yote bado akamkamata yule ambaye anakushitaki akamfunga funga, na baada ya kumfunga funga akamnyang'anya na hati, labda ana hati angekushitaki nayo akaichukua. Na baada ya kuichukua, sio kwamba ni dhambi zetu tu zilizokongomewa pale msalabani, alitusamehe dhambi zetu zote, alafu akatulipia deni lote, akawakamata washtaki wetu na akawamaliza, sio kwa kitu kingine, kwa kufa kwake msalabani. Akapigiliwa msalabani, damu yake ikafuta maandiko yote na kumbukumbu zote zilizokuwako kwa wale wanaotushitaki. Huko ndiko kukombolewa. Kuokolewa, ndugu zangu, ni tofauti na kukombolewa. Kristo ametuokoa, maana yake amekata makamba yote yaliyotufunga. Na makamba hayo yanayotufunga na minyororo hiyo ni nini? Jamani, ndugu zangu, kwa semina kama hii ya wiki, zingatieni. Muda hata ni mdogo mno, hatuwezi hata kusema yote. Ningependa nianze na hii tu ya kuokoa. Unaokolewaje? Unafungwa kwa minyororo mpaka unashindwa kutoka. Umefungwa kwa kamba mpaka unashindwa kutoka. Nikakumbuka rafiki zangu mahali fulani nilikuwa nahubiri kwa mila za mfumo dume. Mwanamke anafungwa kwenye nguzo, anachapwa sawa sawa, hawezi kujitoa, hana nguvu. Yule anayemchapa ndiye mwenye nguvu. Piga. Eti nini? Kwa sababu huyu mwanamke hakujenga nyumba sawa sawa, mwanamke ajenge na mwanamume aingie. Hakujenga nyumba, hakuiwekea majani vizuri. Mvua iliponyesha usiku, mwanamume akanyeshewa. Sasa mwanamke ajenge nyumba, mwanamume anyeshewe, mwanamume ampige, mwanamume hajengi nyumba, yeye anangoja tu huyu mama ajenge. Ni mfumo fulani wa mfumo dume mahali fulani, sitasema ni wapi. Nikamuuliza rafiki yangu huyo, kamuuliza hivi, kwa nini unafanya vibaya hivi? Akasema kuna nini? Ambia unafunga mke kwenye nguzo, halafu unamchapa kweli kweli, halafu unasema unafanya vizuri. Amefungwa, hawezi kutoka. Akaniambiaje? Akaniambia ndio, lakini baadaye nimemchinjia kondoo. Shenzi kabisa. Tunakatazwa tusitukane mbuzi huyu, hatupaswi kutukana. Yesu anakataa. Eti amemchinjia kondoo. Kamwambia una adabu. Sasa unaokolewaje? Yesu anatuokoaje? Kwanza yeye anakata minyororo inayotuonea namna hiyo. Mnyororo wa kwanza na ulio ndio hasa ni dhambi. Dhambi ndizo zinazotufunga jamani, ndugu zangu, sijui hata namna ya kusema. Hakuna mwingine anayetufunga sisi wanadamu na sisi wa Kristo kuliko dhambi. Sasa msifikiri naongea juu ya dhambi hewani. Angalia mnyororo wa kwanza uliotufunga Na kutufanya kutudhalilisha, kuchapwa kama yule mama na mtu ambaye hakuwa na haki ya kumchapa. Kwanza yeye ndiye angejenga ile nyumba, hakujenga, bado huyu amefanya, amechoka, na akiamka ndiye yeye anakamatwa, ndiye anachapwa. Alafu mtu anasema eti nimefanya vizuri, manake baada ya kumpiga nimemchinjia kondoo. Sasa tunaangalia wokovu kwenye dhambi. Ndugu zangu, sio kwamba anaongeza maneno. Nataka kusema dhambi ndiyo inayotufanya kuwa watumwa, kudhalilika sisi wenyewe. Dhambi, naomba niseme yale ambayo tumejifunza katika kanisa kwamba kuna kitu kinaitwa vichwa vya dhambi. Kama hatukuelekezwa wakati huu, ni watu wamesahau. Wengine wanataka, kwa nini tunasema vichwa vya dhambi na mizizi ya dhambi? Ile minyororo inayotufunga mpaka tunakuwa maskini, tunakuwa tumedhalilika kwa kila kitu. Angalia tu hiyo mizizi saba ya dhambi. Angalia katika maisha yako majivuno, kiburi ambacho kinajaa ndani yetu. Jamani, nani ambaye hajadhalilishwa hapa na kiburi, majivuno? Mtu anakweza mabega mpaka pale juu, unafikiri yeye ni mfalme na hamna lolote. Mnaona mnyororo huo, mnyororo wa dhambi, kiini chake ya kwanza majivuno, na tunajua kiburi. Halafu tumeelezwa na tutaendelea kuelezwa minyororo inayotufunga. Mnajua kitu kinaitwa uchoyo. Maana mtu anajifikiria yeye tu, kila kitu ni mimi, kila kitu ni mimi, kila kitu ni mimi, kama machura ndani ya dimbwi la maji. Kelele, ni mimi, ni mimi, we ni mimi, oh, ni mimi, ni mimi, mpaka unakasirika, unatupa jiwe kwenye yale maji, yanakaa kimya. Alafu baada ya muda kale kadogo kanaanza ni mimi, oh, bado juu ni mimi, wa ni mimi, oh, ni mimi, kelele kelele. Maana ukitupa jiwe tena kimya. Baada ya muda lile liso linaanza pale juu, ni mimi, ah, bado we ni mimi, we ni mimi. Hii fujo ya uchoyo na kufikiria ni mimi tu, ni mimi tu, ni mimi tu. Tunang'ang'ania ile nafsi yetu, ni maminyororo yametufunga, mizizi ya dhambi. Kumbuka vichwa vya dhambi. Kwani tukimaliza hiyo, si mnajua nyingine? Majivuno, ubahili, uchafu uliojaa ndani yetu, tamaa mbaya. Kuna minyororo mikali zaidi kuliko hiyo. Tafuta kila mbinu. Wengine wameuawa kwa sababu hiyo, wengine nyumba zimebomoka, wengine nyumba, naongea juu ya familia. Wengine wameharibu kazi, wengine wameuawa. Mwisho tunasema wivu, eti wivu wa mapenzi. Wivu wa mapenzi wapi? Ni uchafu. Ndiyo minyororo inatubana ndugu zangu. Hakuna sababu ya kuondoa na kuanza kusema zilipendwa. Nani alikuambia zilipendwa hizo? Hayo yatukumbushe. Unaona, unaweza kuanza na kukumbuka majivuno, ubahili, uchafu, hasira. Alafu hasira, angalia hasira zilipotupeleka. Kwa hivyo Kwaresma yetu na wiki yetu ya neema, tusiende kutafuta mbali kwamba makamba yako wapi. Yako hapa moyoni mwetu, yako katika familia zetu, Yako katika jumuiya yetu. Sijamaliza. Hasira na ubaya wa hasira. Hebu angalia, wivu ni moja wao ya hizo vichwa vya dhambi. Tunatafuta hiyo minyororo na tukishaipata na kujua kwamba tumejisahau, unakuta kumeandikwa kila mahali, eti ninacheka kila mara kwenye runinga, tii kiu yako. Mnaelewa hiyo? Tii kiu yako. Ukiwa na kiu uiridhishe, na ukiwa na tamaa mbaya uridhishe tamaa yako popote. Vitu kama hivyo, hayo ndiyo maminyororo yaliyo kinyume cha maisha ya Mkristo ambaye amepiga right about turn, anaamua kuokolewa na kuzaa matunda. Hebu tuendelee. Majivuno, ubahili, uchafu, ulafi, ulaji, hasira, wivu, uvivu, yote hayo yanatupa changamoto kwamba tunapofanya wiki yetu ya neema tusianze kutafuta mno mbali, bali tuguswe na yale ambayo yametufunga, kama yule mwanamke alivyofungwa kwenye ule mti akichapwa viboko. Tunadhalilishwa vibaya. Kwa hivyo Yesu amekuja, amekuja kutuokoa. Ndilo lililokuwa somo langu na somo la leo. Kwa kweli naona muda umelivuruga, lakini nisiseme umevuruga, imeipangia vizuri. Tukaanzia kwa Yesu, tukaona jinsi yeye alivyotuambia mtu akitaka kuwa mfuasi wangu na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake na anifuate. Niwaambieni ndugu zangu, wote tupo, hata mimi niko hapa, hasijafika. Ndio maana Paulo anaanza na katika kitabu, sio kitabu, barua yake kwa Wafilipi sura ya 3. Vijana wetu huko naimba, sio kwamba nimekwisha fika au nimekwisha kamilika, bali ninakaza mwendo pate kulishika lile ambalo nimeshika. Jamani, wanaimba na kuruka, wanacheza na kuimba, lakini wangezama katika kutambua sio kwamba tumefika. Hakuna hata mmoja wetu anayeweza kusema mimi nimefika. Wokovu right about time, tunakaza mwendo ili tuweze kulifikia lile ambalo limeshikwa naye Kristo. Alikuweko msomi mmoja wakati wake Yesu Kristo alijalimu hilo. Si mnajua swali jina hili jalimu? Wanapoongea juu ya jalimu nili profesa. Profesa likubwa sana linaitwa Nikodemo. Sura ya 3 Injili ya Yohane. Si lazima ukimbie kusoma, tutakuelekezea alafu utasoma. Yeye alikuwa jalimu, anajua habari ya neno la Mungu. La mathalani, au labda ingewezekana kuwa hata mtu anayefundisha kama mimi nikawa kama yeye, wanaona wanajua kila kitu, na Yesu amewaambia bado hamjui. Lakini yule profesa akaamua ili asije kuchekwa na wenzake, aende usiku kumwona Yesu. Akatembea tembea akafika usiku, sitaanzia hapo, lakini alipomfikia akamwambia, mimi najua wewe ni mtu wa Mungu, kwa sababu usingekuwa mtu wa Mungu hungesema hayo uliyosema. Nimefurahi Yesu anavyomjibu, sitalisema leo.
Lakini akamwambia moja kwa moja, usipozaliwa mara ya pili, pole, uingii ufalme wa mbinguni. Anaanza kuuliza sasa, kuzaliwa mara ya pili ni nini? Akaambiwa, na wewe jalimu katika Israeli huyajui haya? Wewe hujui kwamba upepo huvuma utokako? Unaweza kutoka huko unaenda huko, lakini ukijua unatoka wapi hujui, unaenda wapi hujui. Akamuuliza, je, na nguvu yake hujaiona? Dhoruba je? Na manyumba yaliyoanguka je? Na watu ambao wamesimama je? Lakini kwa leo aliendelea, na hapa napenda nisome kidogo sura ya 3, alafu tutaangalia saa kama itaruhusu niendelee au niache, kwa sababu sura ya 3 najua ni aya ya 16. Anasema, na ndiyo mwanzo niseme wa kipindi chetu tulivyokuwa tumepanga. Anasema katika Injili ya Yohani sura ile ya 3 aya ya 16 mpaka ya 19, kwa maana hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ndugu zangu, mwambieni Mungu asante, kwa sababu pale kanisani tunasema likisomwa neno tunafikia mahali tunasema tumshukuru Mungu, au kunafikia mahali tunasema amina, manake na iwe hivyo hivyo. Sasa Yesu anamwambia Nikodemo, kwa maana hii jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni au hukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminiye yeye hahukumiwi. Anayemwamini Yesu hahukumiwi. Ndivyo Yesu anavyotuambia. Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hili ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Ndugu zangu, somo letu ndilo hilo, kwamba tulivyokuwa tunasema upendo wa Mungu Baba, mnakumbuka tulisema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa nayo ipepee, maana upendo wake Mungu Baba umedhihirishwa kwetu. Ninaomba bendera yake, yaani neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, ianze kuangaza na kuenea katika maeneo yetu, kwenye mioyo yetu, katika nyumba zetu, na vile vile katika maeneo ya kazi, kama alivyoshuhudia Mwalimu Aidan kwamba yule polisi kule Lushoto aliweza kutafuta wokovu kuliko kung'ang'ania mali. Kwa hivi Kristo, hata tukienda nyumbani leo tujue kwamba la kwanza Kristo ni Mwokozi wangu na mkombozi wangu.
Nisingelipenda kusema hayo mengine. Kristo ni Mwokozi, na naomba hilo tuliandike kwenye akili yetu. Kutokana na nini? Ameniokoa, ameninasua kutoka maminyororo ya dhambi zangu binafsi. Jamani, tuangalie, tuna madhambi hapa. Hata tukitaka kusema inakuwa vigumu. Tusingelipenda hata mtu ajue, lakini Yesu anajua kila kitu. Hakuna tunachoweza kumficha. Yeye anakuja ili atuokoe, atuondoe katika kudhalilishwa na dhambi zetu za kila siku ambazo zina misingi yake katika nini? Zina misingi yake katika vichwa vya dhambi. Ya pili, tutaendelea hata kesho. Na yule anayeondoka anamtakia baraka ya Mungu. Mungu amlinde, awe mbele yake amuongoze, awe nyuma yake amlinde, nina maana hiyo. Awe juu yake na chini yake amsetiri, awe kulia na kushoto kwake, awe moyoni mwake na awe katika akili yake. Kila tunalolifanya linatoka kwako Bwana, uwajalie watu wako. Wewe ndiwe unayetuokoa sio tu na dhambi zetu binafsi. Ya pili, yeye anatuokoa kutoka madhara ya dhambi madhara tuliyoyapata kutokana na dhambi za wenzetu. Hiyo lazima tuiangalie kwa uzito. Hiyo ni mbili. Ya tatu ni Mwokozi wetu, kwa sababu ametuokoa na nguvu za giza. Watu wanahangaika, hawalali. Panya anapita huko anaburutika na karibu anavunja mguu na meza na vikombe anapasua, kwa sababu tuna hofu ya nguvu za giza, naye anaondoa minyororo hiyo. Hiyo ni ya tatu. Na ya nne na ya mwisho, jamani, tunaogopa kufa. Au kila mtu anaogopa kufa, na yeye anatuondolea hiyo hofu. Wewe hutaki uondolewe hofu hiyo? Kufa tunajua tutakufa, lakini ukitajiwa kifo Hata mtu akitayarisha kaburi wanasema ana kichaa huyu, kabla hajafa ana kichaa, isipokuwa mapadi mara nyingine na maaskofu eti wanawatayarisha kaburi kule kanisani. Lakini sijui kama tunafikiri. Kwa hivyo tutaendelea katika hilo kwa siku ya leo. Nimependa tu nifungue, Yesu ndiye Mwokozi na mkombozi wetu. Na sisi wana Kinyerezi tunamwomba sasa Mwenyezi Mungu, na sala yetu ya mwisho tutakayoitoa tunamwomba yeye mwenyewe ambaye ametaka kutuokoa atuguse katika wiki hii. Kweli amguse kila mtu, hata na mtoto mdogo, amguse na yule babu aliyeko pale nyumbani, amguse. Sisemi paroko kwa sababu paroko ameguswa kitambo. Aguse na maparoko, aguse na watawa, atuguse kabisa, tujue kabisa kwamba huyu Mungu ameupenda ulimwengu na akaupenda kwa namna isiyoweza kuelezeka. Ninachoomba kwenu, maana muda nikiangalia unasogea mno, ninachoomba kwenu ni kwamba tungeliomba Mwenyezi Mungu ateremshe wingi wa baraka zake hapa na tunapoenda. Ninapenda hiyo, awe mbele yetu atuongoze. Hebu sema awe mbele yetu atuongoze. Hebu sema awe nyuma yetu atulinde. Hebu sema awe kushoto Na kulia kwetu. Hebu sema awe katika moyo wetu. Na hapo hebu sema awapende watu wote ndani mwetu. Ndani mwetu. Hebu sema awe akilini mwetu. Ili, hebu sema ili aipange mipango yake hasa ya wiki hii ya neema, airatibishe, aitekeleze na kuitathmini. Amina. Ningaomba nimalizie hapa nisiendelee kwa sababu tutachelewa, na yule niliyemwombea ameona amechelewa pia, kwa hivyo nisiwacheleweshe zaidi. Hebu tusimame kama tunatoa wimbo wa shukrani, muda umeenda sana, sio? Kwa leo tusiwaite hapa mbele.
Basi kwaya, karibuni kwa ajili ya wimbo wa matoleo.
Oh. Samahani, naomba uongozi utake over.